Amin, amin, amin ya rabbil alamin. Shukran sana brother Nasir kwa kaswida hiyo tamu nzuri na murwa, dua hiyo ambapo anasema ewe mbora wa ziumbe, kimaanisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimwambia kwa taji lako kwanza tupambe, alafu tuombee tuwe na wewe peponi. Ikiwa ni 2:14 saa hizi ni za Afrika ya Mashariki, awamu yetu ya tatu na ya mwisho, kipindi Dau la Wikendi, bado ukiwa nami mtu mzima Omar Aboud, ambapo ni saa 2:14 saa hizi ni za Afrika ya Mashariki. Na kama ilivyo ada na desturi, siku ya Jumapili tunakuwa na mada huru. Siku ya Jumapili, kila Jumapili inapowadia ndani ya Dau la Wikendi tunakuwa na mada huru, yani hapa tunakupatia uhuru iwepo kuna masala ya kidini, masala ya kijamii, ya kisiasa, basi hapa unapata fursa ya kuweza kutwanga simu au kuweza kutuma ujumbe mfupi. Mambo ya michezo pia huwa hatuidundishi, kwa sababu wikendi hii kutashuhudiwa mtanange wa mwisho wa kule ligi ya Premier, na kwa ajili hiyo moja kwa moja tunaungana na Abubakar Omar Batistuta kutoka kule kaunti ya Mombasa 001 akiwa nasi ndani ya Dau la Wikendi Jumapili hii ya leo. Halo Dara.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah hamujambo huko.
Hatujambo, alhamdulillah, tumelala salama, tumeamka salama.
Masha Allah. Vipi kwanza hali za upepo zinasemaje huko? Maana naona kuna tahadhari kubwa sana.
Kuna upepo asubuhi kidogo huwa shwari, lakini kisha kuna upepo na kumetabiriwa upepo.
Aha.
Sasa ni kila mtu awe na tahadhari. Ajua ukiambiwa kuna mahali kuna nyoka ni lazima hapo upite kwa hadhari, au kuna simba pia lazima upite kwa hadhari.
Aha. Ni kweli.
Sasa maadamu tumeshatahadharishwa, ni lazima tuwe na hadhari, kisha likitokea useme oh, ilikuwa ni bahati mbaya.
Ndio.
Kwa hivyo jikinge kabla athari, na usipoziba ufa utajenga ukuta.
Ni kweli. Kwa sababu idara ya hali ya anga imetangaza upepo ambao utavuma utakuwa unaenda kwa kasi kubwa mno.
Kabisa
Itakuwa inaenda kwa kasi kubwa mno. Kwa hiyo nikaona hapo tahadhari imetolewa, watu wasikaribie kwenye fukwe za bahari na wenye shughuli za baharini pia wazikatishe.
kabisa, kweli kabisa.
Naam, baada ya kupata habari hizo kwa mambo ni shwari, yanaendelea vizuri, kwa sababu leo pia inasemekana upepo huo utaendelea. Leo Batistuta ni siku ya mwisho ya ligi kuu nchini Uingereza, mechi ya 38.
Tayib,
Aha. Haya, tunaomba tathmini yako kwa sababu mtanange huu itashuhudia timu zote 20 zikicheza kwa wakati mmoja, yaani kutakuwa na mechi 10 kwa wakati mmoja.
kwa wakati mmoja.
Bournemouth itakuwa na Leicester City, alafu Fulham na Manchester City.
Ndio, ndio,
Ipswich Town watacheza na West Ham United.
ndio,
Liverpool watakuwa na Crystal Palace.
pale ndio
Alafu timu yako na yangu ambao ni timu kubwa kabisa duniani,
timu kubwa kabisa.
Manchester United watakuwa wanachuana na Aston Villa.
Tayib, tayib,
Newcastle United watakuwa na Everton.
ndio
Alafu Nottingham Forest wataikaribisha Butere Girls. Unaijua Butere Girls?
Butere
Chelsea hao.
choo ndio Butere hao, ndio
Wanaitwa Butere Girls au Echoes of War.
ndio
Alafu Southampton wataikaribisha nyumbani kwao Asanyani.
Asanyani, du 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 du, hiyo timu mbovu.
Alafu Tottenham Hotspur na Brighton. Gemu ya mwisho ni Wolves na Brentford. Tupe tathmini yako kwenye gemu hii ya mwisho kabisa leo.
Gemu ya mwisho sasa hizi ambazo zimechezwa ni gemu nzuri ambazo zimeendelea, isipokuwa watu walikuwa down kama Manchester United, Tottenham, timu zilikuwa kubwa, lakini zili kwenye ligi zimefanya vibaya sana na kwenda chini, na hatujui tatizo nini na kitu gani, lakini timu kama Manchester timu nzuri, lakini sasa hata utashindwa.
Aha. Ndio.
Lakini wale wenye vidomo vidomo, maanake vidomo vidomo sana ni watu wa Arsenali. Hawa ni watu wa Arsenali na debe tupu.
Ndio.
Sasa Manchester United imefungwa UEFA ndogo ile fainali, wamekuwa na mdomo.
Aha.
Nikamwambia mdomo huo wa nini? Wale walilia, nyinyi mlilia. Wao walipigwa semi na walipigwa home and away.
Sana.
Sasa si hawa Manchester kama sisi Manchester, mimi naelezea mimi Manchester, sisi Tulipata ngaa kutoa machozi tukavishwa na ule mkufu. Hata kama wanawake lakini tulivaa ule mkufu.
Sana. Ndio.
Anatuambia mkufu, kaambia wanawake, kaambia ndio tulivaa, tulituzwa ule mkufu tukauvaa, wao kutuzwa hata ule mkufu.
Kabisa.
After si tu si mageni kile kikombe si tumkibeba.
Mhm.
Ya mara ya pili kuingia finali kufungwa ingekuwa tumbeba mara tatu. Wao hata kufika hawajafika.
Ndio.
Hakubeba hawajabeba.
Mhm.
Alafu hawajabeba Champions League, Simandi marehemu Jazino miaka 100 Arsenal wako lakini hawabebi. Ni feri sasa watuambia sisi kwamba wote tumeingia Champions League. Champions League ni feri.
Aha.
Feri huko Mombasa kama watu wa Nairobi hamjui huwa halifiki kulungalunga.
Ah.
Feri la vukisha watu. Sasa hiyo wao kuingia uingia lakini kuvukisha watu. Wewe ukishapambana na Arsenal wewe uko mbele mbele.
Ndio.
Sasa hili lao ni feri, kazi yangu kuvukisha watu tu, alendi Lungalunga, alendi Msambweni, alendi Shikadabu. Wewe ndio utakwenda.
Eh.
Ndio sasa ilikuwa na maana gani kwa wewe kuvukisha watu na wewe uende? Na hakuna timu duni wa Uingereza kama Arsenal.
Aha.
Hiyo ndio timu.
Hasanyani, yeah.
Sasa mimi naipendelea kike ile, afadhali timu ya wanawake ni nzuri. Ile wanawake waje huku kwa wanaume.
Mhm. Ehe.
Ona, hawa wanaume waje kule.
Ehe.
Maana wao imeitwa next season. Sisi mwaka juzi tumbeba Carling Cup.
Aha.
Tukarudi tena tumebeba FL. Tumerudi tena tuko finali tumevaa hiyo medali mkufu, tulikosa ile kombe lakini tumevaa medali.
Aha.
Wao next season tu. Next season hawana lolote watalifanya. Sasa Arsenal ni timu gani ya Rabbi?
Aha.
Na ndio kama ulivyosema Marabudi, ukipenda Arsenal, ukipata mke ambaye apenda Arsenal wana subra.
Aha.
Maana wana subra tena, wana subra tena na mdomo.
Sana.
Wamemfunga Real wakaona chukua kikombe hao. Wamemfunga Real wasema oh tushabeba.
Eh.
La ilaha illallah jamani.
Ehe.
Kumfunga Real eti basi wamejifanyia hesabu. Ile kombe wataliona ba maisha walibebi maisha.
Mhm. Maana
Si tumebeba club world champion.
aha.
Na club world champion ni ipi? Ni kuwa umebeba champion league kisha ukacheza hiyo club world. Sasa ikiwa hawajaipata hiyo, wataipata hiyo club world?
Mhm.
Hawezi kuipata.
Unaonaje Batistuta maandalizi ya Manchester United msimu ujao, kwa sababu wale wachezaji nguli ambao walikuwa wanaikodolea macho, lakini walitarajia sana kwamba watakuwa wanacheza UEFA, lakini sasa mambo hayakwenda vile yalivyo. Unadhani wataweza kuwasajili wachezaji wale?
Umesikia fununu katika mitandaoni ambao kuna wachezaji wazuri wamekubali wenyewe kuja Manchester.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
Asema hata timu kama iko down lakini sisi tutakuja. Basi usajili wetu nafikiri utakuwa mzuri.
Aha.
Na kidogo tulifail, maanake kama kumtoa McTominay.
Aha.
McTominay ni midfield mzuri sana sana tena.
Ndiyo. Mhm.
Maanake kama jana juzi amefunga bao na ametoa best player Italy kule na ameamka.
Sana sana. Mhm.
Unaona kuna yani ni wachezaji, yani wachezaji walikuwa viungo, lakini sasa ile ule mechi lile kwa chuyu kuchuyu mambo kubadilika badilika, ndio timu ilikuwa na misukosuko.
Mhm. Mhm. Aha.
Lakini si kwamba tu tuna wachezaji wabaya wala hatucheza mpira mbaya. Kama ni Tottenham tutaamua kucheza mpira lolote.
Mhm.
Sisi tulijifunga yenyewe na mpira wote, sasa tulikosa scoring tu, hatuna striker.
Mhm.
Striker wetu kwa Maguire ndio defender. Sasa striker amekuwa Maguire sasa.
Ni defender na ni striker.
Sasa lazima tupate
Aha.
sasa fungae Maguire ama defender striker wako wapi sasa? Sasa lazima tupate striker.
Aha. Haya, asante sana Batistuta kwa wakati wako na mazungumzo yako. Tumefurahi sana kuzungumza na wewe.
Ngoja kidogo niwape salamu zangu.
Ehe. Ndiyo.
Nataka dua zenu kwa nyote watu wa
Naam. Iqra FM.
studio na umma wote, na wewe Omar Aboud, na safari naenda haji inshallah.
Ah. Mashallah, mashallah.
Siku Alhamisi nitaruka hapo inshallah, muoniombe dua
Oh, Alhamisi ndio safari. Aha.
asubuhi na nyinyi nyote, na dua zenu ndio zitani, na mimi niwaombee dua inshallah.
Inshallah, kwanza tunasema haji mabrur wa ibadata lan tabur.
Inshallah.
Inshallah uende salama, Mwenyezi Mungu akusahilishie katika ibada zako zote.
Inshallah. Inshallah.
Na inshallah uende salama urudi salimini, usitusahau katika dua.
Inshallah. Bila wasiwasi, ndio naam, ndio maana nikawaambia. Naam.
Na Tasnimu Muhammad Mpate msalimie sana.
Salamu zako zitafika.
Mhm.
Wasonijua mimi naitwa Omar Batistuta kutoka Kongowea, uwanja wa Mbuzi. Ndio kocha wa timu ya Hamburg.
Aha. Hamburg.
Shukrani, jazakallah. Hamburg. Na leo tuwacheza lakini sichezi kulingamana na safari.
Ndio. Na safari muhimu sana.
Leo tuko ndani na timu ya Ziwani hapo ligi ya FKF over 40, miaka 40 kwenda juu.
Oh, oh, mashallah, mashallah. All the best.
Tunacheza miaka 40, naitwa Kenya timu ya walking football miaka 60.
Aha.
Na inshallah ikiwa tayari hiyo imeanzwa China walking football, na kocha wangu ni Sunguti wa makonsela Nairobi na mabunge, yule ndio kocha aliopita mimi na Madiji na Senator Faki.
Okay. Aha. Okay. Mashallah.
Kwa hivyo tutakuwa timu ya taifa inshallah.
Mashallah. All the best. Tunawatakia kila la kheri na safari yako inshallah.
Asante sana. Inshallah, inshallah.
Mwenyezi Mungu atakabal kila ibada yako na dua zote inshallah, nia yako pia aitakabal.
Shukran, jazakallah khair. Asante sana bwana Umar.
Haya, ukienda Madina utusalimie sana Mtume.
Mtume bwana, Allahumma salli wa sallim alayhi.
Salim alayhi.
Asante sana.
Shukran sana. Alikuwa ni Abubakar Omar Batistuta kutoka kule kaunti ya Mombasa 001, ambapo alikuwa anatupatia tathmini haswa ya mwisho wa ligi leo hii pamoja na matarajio kutokana na usajili ambao unafanywa, pia kutupatia updates angalau za mambo yanavyoendelea kule, kwa sababu upepo mkali sana unatarajiwa siku mbili, jana na leo, ambapo umetabiriwa na idara ya hali ya anga humu nchini. Anatugongea 2:25 saa hizi ni za Afrika ya Mashariki, awamu yetu ya tatu na ya mwisho katika mpango mzima wa Dau la Wikendi, ukiwa nami bado mtu mzima Omar Aboud kupitia 0727444454 au 0738648881 zikiwa ni nambari za moja kwa moja hewani. Msikilizaji, unaweza ukatwanga simu au ukatuma ujumbe mfupi. Leo hii tuko katika mada huru kabisa kama ilivyo ada Jumapili, kila siku ya Jumapili huwa tunakuwa kwenye mada huru, tunafunga wiki na kufungua wiki mpya kwa kuweza kukupatia fursa ya kuweza kuzungumzia mambo ambayo yanasibu au mambo ambayo unaona kwamba yanatendeka na haya hayafai kufanyika miongoni mwa jamii katika ngazi za serikali, iwe ni serikali ya kaunti au serikali kuu, na hata pia masala ya kidini huwa tunayaruhusu, nambari zikiwa ni 0727444454 na 0738648881. Katika ujumbe hapa anasema tuache kuuza bangi, bangi ni haramu, haramu, haramu. Anasema tuache kuuza bangi, bangi ni haramu, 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 otherwise balaa itatuandama. Ni kweli balaa litatuandama mno hilo tukifanya biashara za haramu hizo. IQRA FM, hello.
Halo, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadhil, karibu
Karibu. La kwanza nitapatia wenzetu wale walipata wengine walipata ajali na wengine hao pole kwao, na wanakuwa na subra
kabisa, ambao ni jirani. Ni kweli kabisa, ndio ni majirani hao hapo Kibra.
kibra. Na mada yangu ya leo juu ya cheti ya ninio, cheti yani title deed.
Ndio.
Kama sisi jamii ya Kiislamu, jamii ya Wanubi, kila pahali tumepatiwa ile kila tumepatiwa ninio, yani block title deed.
Ndio.
Hiyo inatuletea hakuna mtu hana uhuru ya kufanya na hiyo title deed.
Obo. Pole pole sana ndugu Fadhil, salio hilo ambalo limekutinga chenga, lakini nukta tulikuwa tumeshaipata na tumeifahamu. Anazungumzia kuhusiana na block title deed au community title deed na mambo kama hayo, ambapo anasema huwa haikupatii uhuru, yani hauwezi kujiendeleza, huwezi kuifanza lolote lile, huwezi kuitumia kivyovyote ile kukunufaisha, kwa sababu ni ya block, ni ya watu umma mzima, au kwa lugha nyingine huwa inaitwa community title deed. Kuna wengine huwa wanapewa hizo za community title deed. Kwa hiyo inakuwa ni nyinyi community nzima, jamii yenu nzima, basi muko katika ardhi hiyo moja. So inasema Fadhili anasema haiwezi kusaidia ama kuwasaidia wao kama wanajamii au kama mtu binafsi kwa ajili ya kujiendeleza, kuitumia ile kivyovyote huwa huwezi, kwa sababu ni ya watu wote.
Ndio hoja alikuwa anaitoa, lakini hata hivyo salio nalo ndio hilo, salio nao ni nani, ikafanya mambo yake. Pole sana ndugu Fadhil, lakini hata hivyo wasaa bado tunao, unaweza ukakaribia tena na ukaendelea na hoja yako. Katika ujumbe mwingine hapa kupitia 0738648881 anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema leo tumeamka salama salmini. Ni kukumisi tu mtu mzima na wahamisi pia watoto wangu wa shule. Leo hii biashara iko chini kwa sababu watoto wengi sana katika maeneo haya ya Ukambani huwa hawaendi shule siku hii ya Jumapili. Kwa hiyo tupo down sana kibiashara, ila tunategemea dua zenu. Kama ulivyosema, tunaishi kwa kudura za Mungu, basi hata sisi hizo kudura ndio tunazozitegemea. Huyu ni Mutisio akiwa maeneo ya Machakos pale. Asante sana Mutisio kabisa. Huwa tunaishi kwa kudra za Allah sisi. Hatuna werevu, ujanja, tuna nguvu wala masaa ya mambo ya hekima ama hikima za kuweza kuishi, ila ni kudra tu za Allah kwa jinsi alivyotukadiria. Na ndio maana unakuta tunaambiwa tunakula sumu, Wakenya tunakula sumu, lakini bado tupo tupo tu. Sumu hatari sana. Yaani wakulima siku moja wakati kidogo napata mizozo ya afya, homa homa, bwana mmoja akaniambia, bana kula kula matunda bana, hasa machungwa. Nikamwambia zamani tukiwa wadogo tukiambiwa bwana, an apple a day keeps the doctor away, alafu an orange a day pia keeps the flu away. Sasa nikamwambia ila haya machungwa na maapple ya sasa ya siku hizi mimi huita matunda ya sindano, sababu hawa hutumia madawa ya kila aina, kama hivi ambavyo imekuja kwenye taarifa, makemikali ambayo yanatumika ni sumu tupu kwa mwili wa mwanadamu na inasababisha maradhi ya kansa. Lakini bado tupo tupo tu. Tupo tupo na Mungu anazidi kutubariki licha ya kwamba wakulima wanafanya mambo yao huko mashambani, lakini alhamdulillah Allah anatulinda si haba. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Ndio kila siku wanasema, kila alfajiri tunapokutana hapa tumshukuru Allah. Haya mambo hayana ujanja, hayana werevu, hayana ujinga wala upumbavu. Ni kwamba kudra yake Allah subhanahu wa ta'ala tu ndio inatufanya tuko hai kwa sababu ya kadiri yake. Na siku yetu ikifika, basi hakuna ujanja, wewe ni kuenda tu, kwa sababu wakati wako utakuwa umefika. Mwenyezi Mungu asema wakati ukifika basi hakuongezeki nukta, hata nukta haiongezeki. Yani nukta hapa ni ile a fraction of a second, maanake kuna ile second ambayo sasa ndio ile sekunde ile, lakini nukta ni ile a fraction of a second, yani ile sekundi pia igawanywe gawanywe hivi, basi ndio nukta. Sasa hakuzidi hata nukta Allah, wakati ukifika hakuzidi hata nukta moja, na mwanadamu ndio huyo unaitoweka dunia. Na sasa taarifa ama majina yako yanaanza kubadilika, taarifa zinaanza kuenea kwamba tunasikitika kutangaza kifo cha fulani, ambapo amekufa mahali fulani, mazishi, swalatul janaza itafanywa Masjid al-Huda, itazikwa katika maziara fulani. Haya, hivyo ndivyo inavyokuwa na jina lako linabadilika. Kwa hivyo hakuzidi hata nukta, yani a fraction of a second, wakati ambao umefika. Ila kujitahadhari ni muhimu sana. Wakulima hawa ambao wanaendeleza kilimo hicho cha kutumia kemikali ambazo kemikali zenyewe zimechanganywa na madawa hatari sana ambayo ni sumu kwenye miili ya mwanadamu, basi serikali iweze kufanya la kufanya na sheria ifuate mkondo kwa ajili ya kuwalinda tu wananchi wake. Alafu kama Fadhili alivyosema, ndugu zetu wa Kibra pia tunawapatia pole na wawe na subira wakati huu ambapo wanapitia magumu sana, ikiwemo misiba ile ya vifo vya wale watu wanane, akiwemo mama mmoja ambaye alikuwa ni mjamzito, nyumba 71 za mabati ambazo zimeweza kuungua, na wale 7 ambao wako hospitalini wanapokea matibabu. Pia tunawaombea afueni ya haraka insha Allah, na Mwenyezi Mungu awapatie sitara mbadala kutokana na nyumba hizo ambazo zimechomeka. Fadhili alikuwa ameanza vizuri, ila salio nalo ndio hilo. Ndio maana mtu mzima huwa anachukia sana salio.
kwa sababu huwa halina adabu wala heshima, huwa halitaki kujua ni nani huyu sasa anazungumza na anazungumza wapi na anazungumza nini. Maneno pengine muhimu sana, lakini salio nalo ni nani? Balaa duniani hizi. 33 dakika zimeshakatika baada ya saa 2. Saa hizi ni za Afrika ya Mashariki, awamu yetu ya tatu msikilizaji, na ni ya mwisho katika mpango mzima wa Dau la Wikendi, bado ukiwa nami mtu mzima Omar Aboud. Leo hii ni siku ya mada huru. Kila Jumapili tunakuwa na mada huru: elimu, dini, siasa, jamii, maendeleo.
Ukiwa mwema kwa mzazi wako, jua kwamba wewe utaishi maisha mazuri hata kama huna kitu. Na wewe ukiwa ni muovu kwa wazazi wako, hata Mwenyezi Mungu akufungulia dunia,